Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28 kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku sasa hivi wanakuambia kwamba ndio wao wenye mabadiliko ya kweli, ukiweza kushuhudia baada ya kuweza kumtangaza rais mpya wa klabu ya Young African baada ya uchaguzi ulioweza kufanyika na kuweza kupita bila kupingwa. Hapa nazungumzia mhandisi Engineer Hersi. Unafahamu kwamba sasa hivi ndio rais wa klabu ya Young African. Sasa unafahamu kwamba engineer ndio mmoja kati ya watu ambao wanahusika na masuala yote ya usajili, ukiweza kushuhudia nyota wote ambao tayari wameshaweza kusajiliwa na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young African, ni yeye ambaye amekuwa ni muhusika mkubwa sana kwenda kumaliza dili hizo. Ukiweza kushuhudia Bernard Morrison akiingia Yanga, unazungumzia Lazarus Kambole yumo ndani, pia unazungumzia na mtu mwingine BM3, Bernard Morrison naye yupo ndani, na huyu ambaye ametambulishwa juzi kati Gaeli Bigirimana kutoka Burundi naye akiwa ndani. Sasa usajili bado hujaishia hapo, usajili unaendelea kwa kasi ya 4G na wameendelea kuweza kuwatambulisha wachezaji wao huku wakiendelea kupigana vijembe upande wa Simba na Yanga. Kila mmoja amekuwa akiendelea kunyanyua vyuma vyake kumtambia mwenzake. Sasa mmoja kati ya watu ambao unaambiwa tayari engineer ameweza kumalizana nao hii leo ni pamoja na beki hatari kweli kweli, beki namba 3, beki ya kwenda hapa si mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu ni mchezaji kutoka kule DRC ya Congo na anacheza yani ambako kuna ligi ambayo ametokea ni ligi ya Angola. Unaona bana, ndo ambako yeye ametokea. Amezaliwa June 18 mwaka 1993, ana umri wa miaka 28, uraia wake ni DRC ya Congo. Klabu ambayo ametoka ni Sagrada Esperanca. Unaona bana, paka sasa hivi ndio ameweza kutokea huko. Nafasi ambayo anacheza ni midfielder wa upande wa pembeni, na unaambiwa Engineer Hersi ameweza kumaliza dili hilo kwa mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Kumbuka hili ni ingizo ambalo linakuwa ni ingizo la nne kwa upande wa Young African baada ya watatu ambao waliweza kutambulishwa BM3, Lazarus Kambole, Gaeli Bigirimana na huyu Lomalisa Mutambala ni miongoni mwa maingizo manne. Koli na bakia ingizo moja la wachezaji wa kigeni ambao unaambiwa engineer anakwenda kufunga usajili na mchezaji huyo ambaye anadaiwa kwamba ana profile yake ni kubwa mno na amewahi kupita katika vilabu tofauti, pia amewahi kwenda Ulaya wakati enzi za ujana wake akapiga mwingi kule nchini, nazungumzia Hispania, na hatimaye akaweza kurudi Afrika. Kwa hiyo ukiachana huyu Lomalisa Mutambala ambaye mkataba wake umeweza kuwekwa wazi kabisa kwamba amesajiliwa kwa zaidi ya shilingi milioni 200 akitokea kule Angola, na kama nilivyokuambia ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuitumikia mabingwa hao wa kihistoria Young African. Yanga anafanya haya yote kuweza kumwaga pesa kwa sababu lengo lake ni kwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa klabu Bingwa na inamhitaji kuweza kupata nyota wenye uzoefu wa kutosha na kuweza kuendana na hadhi ya mashindano hayo, kwa sababu mashindano hayo yanakutanisha vigogo wakubwa. Hivi Yanga aweze kufikia ile malengo yake ya kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa, basi inamhitaji kuweza kuhakikisha akiwa na kikosi bora kweli kweli, ukiachana hichi ambacho yuko nacho, bali anahitaji kikosi cha kwenda kuhakikisha kimataifa anakuwa sio mnyonge kama ilivyokuwa kipindi kingine ambacho kilichopita alikuwa akiweza kutolewa hatua ya awali. Subiri kuweza kusikia utambulisho, lakini kimkataba tayari ni mchezaji wa klabu ya Young African Lomalisa Mutambala.